Karibu. Leo tunalo jambo zuri ambalo tunaenda kulizungumza siku ya leo, na si jingine ni namna 9 ya kuweza kumfanya mpenzi wako akutamani, akupende na bila wasiwasi wowote moyoni mwake atamani awe karibu na wewe na kufanyia chochote kile unachokihitaji. Kama ni tendo akupatie bila wasiwasi wala kujiuliza, oh, hivi huyu sana nataka nicheze tu aniache. Kama ni biashara akushirikishe 100%, aone kwamba huyu sasa ni kama vile nimeshamiliki, nimeshamweka ndani. Hata kama inawezekana hamjaoana, hamjafanya jambo lolote. Kwa unatengeneza ule uaminifu wa hali ya juu kwa yule mpenzi wako. Utumie mbinu gani? Karibu, naitwa Johannes John. Na kama huja subscribe, naomba subscribe, like, share na comment. Na share kwa watu wengine ili wengi duniani waweze kupata kitu na maisha yao yazidi kuwa bora. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Je, ni mambo gani haswa 9 yafaa uyafanye ili umfanye mpenzi wako kwanza aondoe wasiwasi moyoni mwake juu yako na akupende, akuthamini, akujali na akupe chochote kile unachokihitaji bila wasiwasi wala doubt yoyote kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa rafiki naye mzuri. Urafiki unaozungumzia sio uje upitilize uingie kwenye friendship zone, kwa sababu wapenzi wengi wamekuja kupoteza kuwapata wale wapenzi waliowahitaji kwa sababu walipitiliza kwenye ule urafiki, ukawa urafiki wa kupitiliza hadi wakaonekana kama huyu ni rafiki yangu tu, hana issue yoyote. Fanya hivyo. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni mtanie. Usipende kuwa ni mtu mkimya kwamba unaongea issue serious tu muda wote, oh, serious tu. No, ukiwa serious bila ucheshi, bila utani kwa mwanamke au kwa mwanaume, basi itakuwa ni ngumu, kwa sababu atatengeneza mipaka na ataona kwamba atakuwa anaogopa, huyu nitamwanzaje. Lakini unapoanzisha utani wa kumtania, utani wa kichokozi chokozi, huu utamtengenezea mazingira ya kuweka karibu zaidi. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kuwa msiri wa siri zake. Ukiwa ni msiri utaaminika kirahisi sana. Amekwambia jambo na akalisikiliza sehemu analizungumzia, basi atasema oh, huyu sio mwaminifu. Hata kama siku nikimpa tendo, basi ataenda ananitangaza, au hata siku nikimfanyia jambo fulani ataenda ananitangaza, ananichafua. Kwa hiyo atatengeneza umbali. Lakini ukiweza kuwa msiri ukatunza kile kitu anachokwambia kwa umakini bila kuvujisha chochote, atakupenda, atakuthamini, atakujali na kamwe hatakuweka mbali. Lakini jambo lingine la nne la kuzingatia ni mfanye akukumbuke kila muda. Utamfanyaje akukumbuke? Mtumie message kwa wakati, mpigie simu kwa wakati. Una uwezo wa best moment kwake yeye, kumfanyia mambo, ku apply zile love languages, na kama ikiwezekana hugging, kissing, mkissing, hug. Vile vitu vinatengeneza memory fulani ya kukumbuka mtu hata kama yuko mbali na wewe, na hii itamfanya akukumbuke na bila wasiwasi akupende na kujali. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni usiwe dikteta. Kumbuka, udikteta kwenye mapenzi bora utoe tu uweke kwenye serikali, uweke tu serikalini au kwenye utawala tu mwingine, kwenye biashara, ila sio kwenye mapenzi. Ukiuleta kwenye mapenzi utawakimbiza wapenzi wengi, watatamani wawe mbali. Nani anataka akae na gaidi? Nani anataka asipate raha? Kumbuka, mapenzi ndo furaha namba moja duniani. Kwa unapofanya hivyo ukawa dikteta, ukamtawala tawala, usiwe ni mtu wa kuruhusu kumsikiliza mwenzi wako, utampoteza. Unapoacha udikteta, utamweka karibu, utamvuta, atakuamini na atamwaga siri zake zote kwako, utazinasa na utafanikiwa kwake yeye. Lakini jambo la sita la kuzingatia ni zungumzia tendo pale unapomwona mwenzi wako yupo kwenye uhitaji. Sio tu kwamba mmekutana au umeongea tu kitu cha kawaida, unaanza kuleta Conversation ambazo ni tofauti kabisa na ile mada. Zungumzia uhitaji, mpo kwenye ishu ya tendo, labda ameanzisha mada ya tendo, au unamuona kabisa ulikuwa unaongea naye, basi unaona amelegea, hajielewi kabisa. Sasa una uwezo wa kumletea hiyo mada, au iwezekana ni muda mwafaka wa kuzungumzia, lakini unapokuwa unaleta leta mapenzi mapenzi, au unaleta uhitaji wa zinaa au uhitaji wa tendo tendo wakati wa mazungumzo, hii itakutenga kwake, kwa sababu atakuona huyu hapa anataka wenda anichezea niache, au iwezekana hana nia njema na mimi, au iwezekana huyu ni kawaida yake ya kufanya hivyo. Utatengeneza question mark kwa mpenzi wako. Lakini jambo la saba ambalo natamani lijue lifanyie kazi mara moja ni mshawishi mwanze kuongea matusi kuhusu tendo mkiwa wote. Aidha iwezekana ni kwenye simu au mkiwa live, yani live face to face. Hii ina maana gani? Usianzishe tu from nowhere, bali tengeneza, andaa mazingira. Anza na kitu kidogo kidogo, kiduchu kiduchu, kama vile mnavyoweza kutaka kufanikisha jambo kubwa unapoanza na kitu kidogo kidogo. Pia kama unataka kuanzisha matani yanayohusu matusi matusi ya mahusiano, anza kidogo kidogo. Unaweza mtanie neno fulani neno fulani, ukiona amejaa na jaa, bado unazidi kukoleza kukoleza, mwisho unashangaa tu unaongea naye au unampigia simu tu, mtu mwenyewe ameshaisha kabisa kupitia tu kuongea, na hapo atakuamini, atakupenda kupitiliza. Lakini jambo la nane ambalo nakushauri lizingatie kwa makini ni fanya mapenzi ya kwenye simu. Wanaume wengi au wanawake wengi wanaoongoza kuwapata wale wapenzi kwa njia rahisi na haraka sana ni wale ambao wanatumia muda mwafaka kuzungumza na kumvuta mwenzi wako kimapenzi na kuonekana kama anafanya mapenzi kwenye simu tu. Una uwezo wa kuwa unaongea naye, unamtajia vitu, unamwambia maneno ya matusi kuhusu tendo, alafu pia unamvuta vute picha ya kufanya jambo fulani, kufanya tendo fulani. Ukiwa mnazoea kufanya hivyo, unashangaa hadi anapitiliza. Kwa hiyo siku hata kama mlikuwa mjawahi kumiti, siku mmemiti tu, unashangaa ameshatengeneza ule ukaribu kupitiliza ule ambao atakuwa tayari kukupa au kufanya jambo lolote, na utaweza kufanikisha lile lengo lako. Lakini jambo la tisa ambalo unatakiwa ulifanye sasa, ukiona hapa imeshakuwa, muombe mtoke out. Na kutoka out sio mnaenda sehemu yenye watu wengi wanaona, wanaangalia. Kuna watu wanaogopa macho ya watu, mpeleke sehemu ambayo imetulia, hata mkiweza kuzungumza jambo lolote kuhusu uhitaji wa kupea na kushirikiana kufanya jambo lolote, iwe ni simple kwake yeye kukubali bila wasiwasi wala woga wowote. Naamini kwamba kuanzia leo utajua namna ya kumfanya mpenzi wako akuamini 100% na afanye jambo lolote unalolihitaji kwenye maisha yako bila kusumbuka kwa jambo lolote. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na utakuwa wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye chaneli hii. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akubariki sana. Asante sana.